Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Je, una ndoto za kusoma nje ya nchi lakini hauna kipato cha kutosha kukamilisha ndoto yako? Je, umewaza ni wapi unaweza kupata mkopo usio na riba wa kukuwezesha kusoma nje ya nchi? Global Education Link wakishirikiana na Mwalimu Commercial Bank waweza kukamilisha ndoto zako kwa kukupa mkopo nafuu kwa ajili ya masomo yako. Tupigie simu namba 0677600100 au info loan@gel.co.tz. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Shamu. Wamemkamata? Nenda sasa kule.
Ni heka heka za kumfukuza na kumkamata mwizi anayejulikana kwa jina la Saidi Kizota huko maeneo ya Kiembe Samaki, wilaya Magharibi B, Unguja. Tukio hilo limetokea majira ya saa 6 za mchana ambapo mwizi huyo inasadikika kuwa alimwibia mtu simu ya mkononi na ndipo akajitokeza watu wenye hasira kali na kuanza kumshushia kichapo cha mbwa koko. Nimezungumza na baadhi ya wananchi ambao walikuwa katika harakati hizo wakisema kuwa tukio hilo si tukio la kwanza kutokea na amekuwa akijitokeza mara kwa mara katika maeneo hayo.
Leo bwana, tatizo lililotokea ndio hilo la wizi. Mchana mchana, mshikaji alipita hapa mitaani kwetu, akaelekea mitaa ya Mombasa huku, kamuona msichana anaenda na safari zake, kamkopua simu, sio kumkopua simu rafiki yetu sisi ndo kaondoka hapa, kufika huko mbele huko ndo akaiona ile habari, akatupigia simu sisi hapa tukafuatilia. Kufuatilia basi tukamtia mikononi. Lakini sasa mwizi anapokamatwa, unajua kila mtu ana hasira. Unaweza ukamkamata wewe mwizi, usipige usimpige, akatokea mtu hujui hata anatoka wapi, akarusha. Kaja huyu karusha, kaja huyu karusha, hata ukija ukimpata ukimdhibiti yu mzima, basi naye ushaumia. Vitu kama hivyo, sio?
Limefikia hatua mbaya ambayo silipendi. Wizi wamechomoka kuja Kiembe Samaki. Hii si mara mwanzo, katika mwezi huu chini mwezi wa 3 wa 4 washakamatwa, ila tu bado hawajakoma kwa sababu serikali haichukui hatua. Wanapokamatwa mwizi anapokwenda Kiembe Samaki au Malindi au wapi, siku ya pili mwizi yule anaonekana mitaani. Ndio maana wananchi wanapompata mwizi yule wanakuwa na jazba nao.
Kwa wewe umeshaathirika mara ngapi labda?
Nimeshaathirika sana tu. 2 weeks before wameiba silinda gesi. Tumeacha mlango wazi, wameiba silinda gesi. Ukianika nguo nje hazionekani. Ukienda kulala saa 8 ukitoka nguo hamna, zishaibiwa.
Tukio la leo, mimi natoka bichi asubuhi hapa, nimekaa hapa. Baada ya kuja kukaa hapa, yule mshikaji yule alipita. Alipita hapa hapa. Tena akapita hapa, tukamwita tukamwambia, wewe mnakuja huku, mnakuja kuharibu. Mnakaa na rafiki zenu, mnakaa katika kuta la airport kule mnapora. Na huku kuku mnakuwa mnapiga fimbo za shingo, mnakamata, mnaenda zenu, mkiambiwa mnatolea watu visu, mnatolea nini, lakini mtakuja sasa hivi na sisi tushamaki. Kumwambia vile kaa dakika 5 haijafika, tuko hapa hapa tumepigiwa simu mbele kishapora simu. Watu wengine wakaenda hapa, lakini mimi nilikuwa nimeenda hivi kwenda kuchukua simu. Lakini wao watu walioenda huko kuja na habari hapa wamesema watu wakashaumizwa, kashapigwa vibaya vibaya na raia. Na raia kila siku wanawatesa huko. Maana hapo huyo jina lake kote humu, majina yao Kizota Kizota, kila mtu Kizota Kizota.
Kwa hiyo huyo mwizi anaitwa nani jina kamili?
Simjui nani, nasikia Kizota Kizota, sijui Kizota gani.
Umaarufu wake ni Kizota.
Na ndo kama hivyo.
Kwa upande wake, naibu sheha wa shehia Kiembe Samaki Michungwani, Khamis Saleh Rashi, amesema kijana huyo anasadikika kuwa ni mwizi tayari amekamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi Mazizini kwa hatua za kisheria. Hata hivyo, naibu huyo hakusita kutoa wito kwa vijana na kuwataka kuacha tabia za wizi, kwani kufanya hivyo kunaweza kusababisha kifo na badala yake kutafuta kazi halali za kuweza kujifanyia.
Nilipokea taarifa kwamba kuna mwizi anafukuzwa ambaye kwa jina lake niliambiwa anaitwa Saidi Kizota. Kwa hiyo wananchi walimfukuza, akaenda akakimbilia mitaa huko Mombasa. Ilifika wakati alipanda kwenye ukuta akapanda juu ya bati akaanza kukimbia sasa kwa kupitia juu ya bati. Lakini nafikiria wananchi walijitahidi wakamkamata.
Kwa hiyo wito wangu mimi kwa vijana, hizi tabia waache, kwa sababu zitawapotezea maisha. Watafute kazi za kufanya, kazi ambazo zilizokuwa halali. Lakini kipindi hiki sasa hivi mtu anahangaika, anatafuta, alafu kuja kumchukulia tu kirahisi rahisi, alafu akakupata, watapoteza maisha yao. Watafute kazi za kufanya ambazo zitawaendeleza katika maisha yao.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.